لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. الإخوة الكرام والمستمعون العظام، namshukuru Mola Subhana kwa kunipatia fursa hii ya kuangaliwa ni nyuso tukufu na kusikilizwa ni masikizi ambayo kwamba ni matukufu sana. Nilobahatika ni mimi katika hali kama hii kwa kuziangalia nyuso hizi ambazo lau nataka kuzifananisha basi ni kwa lile neno la yule shair au mwanachuoni aliyosimama katika munasaba akasema, wujuhun alaiha lilqabuli alamatun wa laysa ala kulli alwujuhi qabulu. Wujuhu, nyuso, yani hizi ni nyuso, alaiha lilqabuli alamatun, nyuso ambazo zina alama ya kabuli, zina alama ya kheri, zina ishara njema. Wujuhun alaiha lilqabuli alamatun wa laysa ala kulli alwujuhi qabulu. Sio kwamba nyuso zote ni kama hizi, sio kwamba nyuso zote zina kabuli, lakini nyuso kama hizi ambazo zimekusanyika lillahi wa fillah, zimehudhuria lillahi wa fillah. Naam, wujuhun alaiha lilqabuli alamatun wa laysa ala kulli alwujuhi qabulu. Ikhwati fillah, maudhui ambayo fi hadhihi almudda alqasira tupenda kuwazungumza ni alibadatu fi lislam wa ahamiyatuha, ibada katika Uislamu na umuhimu wa ibada. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni kumsifu wasema ni hakimun fi fi'lihi adilun fi qadaihi. Mola ni mwenye hikma katika utendaji wake na ni mwadilifu katika anayofanya yote. Ametuumba sisi binadamu na viumbe wengine wengi ambao kwamba amewaumba, lakini akatofautisha baina yetu sisi na viumbe wengine. Akatuambia ndani ya Qur'ani, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. التكريم والتفضيل المذكوران في هذه الآية الكريمة. ولقد كرمنا بني آدم، بني آدم tumewakirimu. Ikramu hii yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vijana saa nyingine au watu saa nyingine hufanywa ikram ni serikali, wakafanywa ikram ni ruasa, Wakafanyiwa ikramu ni muluk, na mtu akajione mkubwa sana kwa kuwa rais amemkirimu, serikali imemtambua, mfalme amemfanyia. Leo ikram ambayo yatahaddath anhu hadhihi alaya min Allah jalla fi ulah, walaqad karramna bani adam, hakika tumewakirimu binadamu ambao ndio mimi na wewe, wenye ikram ambayo yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikramu hii yaweza ikabakia na ikaendelea na ikawa yatawassa, yapanuka, na vile vile yaweza ikapungua ikawa finyo kwa ahwal ambazo kwamba tamurru ala al-insan au tamurru ala bani Adam. Mwanadamu anaposhikamana na taa, mwanadamu anaposhikamana na ibadatullah, hii ikramu ya Mola Subhana itakuwa iko na itaendelea na itakuwa yatawassaa yauman tilwa akhar, siku baada nyingine yapanuke ya ikramu ya Mola Subhana. Lakini kunapokosekana taa, kunapokosekana ibada, basi itakuwa finyo na pengine iwe ni kama tahaddatha alquran kumzungumzia mwanadamu huyu huyu, thumma radadnahu asfala safili, ni huyu huyu mwanadamu, walaqad karramna kule thumma radadnahu asfala safilin. Lakini huyu ambaye kwamba radadnahu asfala safilin ni yule ambaye kwamba hakujua haki ya Mola, hakuweza kufanya taa, hakuweza kutekeleza ibada, au amefanya taa kama yurid la kama yurad, amefanya ibada kama yurid la kama yurad. Hiyo pia ni kama kutofanya. Unaposali kama unavyotaka, sio unavyotaka sheria, ni kama hukusali. Unapofunga kama unavyotaka, sio kama inavyotaka sheria, ni kama hukufunga. Kwa hiyo qadhiyatul ibada min ahami alqadaya allati yanbaghi an natahaddatha anha fi kulli waqtin wa hin. Mola Subhana atuambia, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, katika kila umma, katika umam waliopita Mola alitumiliza mitume. Hakuna umma ambao kwamba haukutumiliziwa mtume ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala mahabbati llah lilmakhluqin, kwa wale waumba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila umma tulitumiliza mjumbe, tulitumiliza mtume, na risala ya mitume ikawa ni risala iliyofanana, an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Hii ndio risala ambayo mitume wote waliitekeleza. Qala ya qaumi i'budu llah ma lakum min ilahin ghayruhu. Zimejaa ndani ya Qur'ani kwa wale wenye kusoma Qur'ani kusikia ujumbe huu kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhana, ubudullah ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Mola Mwenyezi Mungu Subhana, hamuna mwingine isipokuwa yeye, hakuna Mola mwingine, ni yeye peke yake Jalla Jalalu, na hataki chochote kwetu sisi ile ni kumwabudu. Ametuumba na akatufanyia yote aliyotufanyia, ataka tumwabudu tu. Hii ndio risala, arrisala al-amma, arrisala shamila kwa mitume wote waliotumilizwa ni Mwenyezi Mungu Subhana, ambao ni wengi sana. Qur'ani imetaja mitume 25, lakini si maana kwamba mitume wote walikuwa ni 25, la, lakini Qur'ani imetutajia mitume 25, wengine imekariri sana katika kuwataja, na aliyetajwa sana katika wao ni Sayyiduna Musa, karibu mara 134 Ametajwa Sayyiduna Musa, lakini la maajabu ni kwamba hakuna suratu Musa ndani ya Qur'ani, lakini Musa ndiye mtume aliyotajwa sana ndani ya Qur'ani. Mitume hawa Mola akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk. Unzur ila katharat al-anbiya war-rusul. Kuna mitume ambao tumekusimulia habari zao, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ismail, wadhkur wadhkur, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl, lakini wa rusulan lam naqsushum alayk, kuna wengine hatukukusimulia habari zao. Aambiwa mtume ili uone alkathara, ule wingi katika alamul anbiya wal mursalin, mitume na wingi wao, wengine mtume hata kuelezewa habari zao. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote ila ulipitiwa ni mtume, ulipitiwa ni mkhofishaji, lakini risala ilikuwa ni risala moja, an i'budu llaha wajtanibu at-taghut, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhana na kuepuka mataghut, mashetani au wabaya ambao kwamba watakutoa katika ile njia ambayo kwamba ni sahihi. Mitume wakaitekeleza risala, na wa mwisho wao ni mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na yeye akaitekeleza risala biakmaliha, kwa ukamilifu katika kule kuibalighisha na ukamilifu katika kule kuitekeleza. Na Mola akawasifu mitume, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Alladhina yuballighuna risalati llah. Hii ni sifa ya Mola kuwasifu mitume na ujumbe waliotekeleza, message walioituma, risala walioifikisha. Alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Ndugu zangu Waislamu, ibada maelezo yake ni marefu sana, na tuwajibika sisi kama walimu, kama viongozi, kama duat, tunaposimama tulete tafsiri ya yale ambayo kwamba twayazungumzia. Tayib, ibada nini? Ibada taarifa yake ni nini? Mara nyingi saa nyingine watu washindwa ni kuarifisha vitu, na ndio huja lile kosa ambalo kwamba hata ulama ilmi almantiq wakwambia, wa indahum min jumlati almardudi an tudkhala alahkamu fi alhududi. Saa nyingine yataona watu hukumu huifanye ndo taarifu, na wako wengi, tuko wengi hao. Lao waulizwa saa hii nini riba, wewe utajibu kwa haraka riba ni haramu. Sasa hiyo ni hukumu au ni taarif? Ahukmun huwa am taarif? Riba kwa ni haramu sio taarif, hiyo ni hukumu. Tuambie nini riba? Sasa nini ibada? Ulama wameifahamisha ibada ni kitu gani, pamoja na kuwa kila mmoja katika waliojaribu kuiarifisha pengine wametofautiana min haythu dhahir la min haythu albatin, au kwa lugha nyingine ni ikhtilafun shikliyun la jawhariyun, ikhtilafu ya kishikl, lakini jauhar, lengo, madhumuni ni mamoja. Lakini huyo ana ibara zake, ana lugha aliyoitumia, ule amefupisha, huyo amerefusha, lakini wote walenga mahala pamoja. Mmoja katika ulama aizungumzia ibada asema, alibadatu hiya badhlu ghayati alkhulu', ni kutoa unyenyekevu daraja ya mwisho, maa i'tiqad arububiyati fi almakhlu'i lah, pamoja na kuitakidi kwamba yule unaomnyenyekea, upeo wa kumnyenyekea kwamba yeye ana sifa ya arububiyya. Ikipatikana hali hii sasa, hapo ndio kuna kitu mkule ibada. Maana waweza kunyenyekea Tena upeo wa kunyenyekea, lakini ikawa huitakidi kwamba ule unaomnyenyekea hivyo kwamba ala sifatu rububiyya, hadhihi la tusamma ibada. Angalia wanajeshi sangine mbele wakubwa zao, makamanda na wengine, utamwona mtu hata akiumwa ni mbu atasimama vile vile, hajikuni. Unyenyekevu dalam, pengine anavyonyenyekea yule sivyo tunavyonyenyekea wengi katika sala. Baada ya kusema Allahu Akbar, utamwona pengine mwingine nzi tu ajipiga makofi, nzi tu, hata hakutija raha wala haku. Lakini utaona watu mbele ya viongozi, mbele ya wakubwa zao wamenyenyekea, hafaa hata haraki kwa namna yoyote. Lakini ile hatusemi kuwa ni ibada, liannahu la ya'taqid ar-rububiyyata fi al-makhlu'i lah, sababu yeye haitakidi kwamba huyu ana sifa rububia. Lakini unapokuwa na ghaya ya khuluu na ukaitakidi ar-rububiyya fi al-makhlu'i lah, hii ni moja katika taarifu ambazo ulama wamezifahamisha katika suala la al-ibada. Ibada tulizowekewa ni Mola kwa hikma yake tatanawa, fassalatu ibada, wassaumu ibada, wazakatu ibada, walhajju ibada, wadaira wasi'a, dairatu alibada wasi'a. Saumu ni ibada, tuko ndani yake. Sala tutasali muda si mrefu ni ibada, zaka ibada, haji ni ibada, na mengi. Bali saa nyingine lile ambalo kwamba labda hukufaradhishiwa kwa uzuri wa nia yako walifikisha kwenye darajatul ibada. Angalia kama hali ya mume na mkewe nyumbani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelezea, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, katika budha ya mmoja wenu, uchi mmoja wenu kupambana na ahli yake, mambo ya chumbani yale, kuna sadaka. Sadaka ni ibada, sadaka ni thawabu. Mtume alayhi salatu wassalam, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, mtu atafanya matamanio yake, hali zake, kisha apate na thawabu. Mtume akamwambia naam. Je, muonaje leo angelifanya kwa njia haramu? Angalia ile daira ya ibada namna ilivyokuwa ni pana. Kuna jambo katika sheria tunaposoma ahkamu sharia Allah laitwa mubah. Mubah ni jambo ambalo kwamba kulifanya na kutolifanya ni sawa, maana usipofanya huna madhambi na ukifanya huna thawabu. Watuambia namna hiyo ulama. Lakini wakaendelea wengine wakasema, wa khussa ma yubahu bistiwai alfi'l watark fihi ala sawai, lakin idha nawa biaklihi alquwa bitaati llahi lahu ma qad nawa. Tanisamehe kidogo watu wa Nairobi, sababu mpenda sana Kizungu na mimi sikijui, na mimi napenda sana Kiarabu na ni wachache wanaokijua, mtanisamehe. Lakin idha nawa biaklihi alquwa, mtu kama ala saa ile ya chakula ikawa unania, mimi nala kwa ajili niwe na nishati katika ibada, niwe na nishati katika taa. Angalia daku mathalan, kwa nini daku limeitwa alghidha almubarak, chakula kilobarikiwa? Tasaharu fa inna fi suhuri barakatan, kule ni daku, sababu katika daku kuna baraka. Kwa nini daku lina baraka? Kwa nini? Maladhi fi? Kwa sababu ni chakula cha kupa nguvu ya nini? Kuamka na kuendelea kwa muda mrefu na ile saumu. Kwa sababu ya hilo tu, na ni chakula lakini kimekuwa ni baraka. Lakini lau wala siku nyingine umeamka saa 10 umeweka sinia wala sidaku sinini, basi ni chakula tu itakuwa wala hakitakuwa ni mubarak. Lakini fa inna fi suhuri barakatan, katika dako kuna baraka, sababu ya kusaidia katika taa, ya kusaidia katika saum, ya kusaidia katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na maudhui uzuri zaidi ni yalingane na wakati. Tukizungumzia sala itakuwa hatukuharibu, lakini si ansab kwa hali hii tulionayo. Tukizungumzia haji kuna wakati utakuja, lakini tuangalie ibadatu saum.
Mola Subhana lihikmatin ya'lamuha ametufaradhishia kufunga, na kufunga ni imsakun makhsus fi waqtin makhsus biniyatin makhsusa, ni kujizuilia maalumu wakati maalumu kwa nia maalumu, katika baadhi ya taarifu za ulama. Ibada hii ya saum ni ibada ambayo Mola Subhana ameifanyia sura au hali fulani ndani ya Qur'ani ambayo haiko katika ibada nyingine unapoipeleleza Qur'ani. Sala, aya nyingi ndani ya Qur'ani zilizotuamrisha kusali. Zaka, na mara nyingi zaka hutajwa na sala ukipeleleza katika Qur'ani. Haji, tumeelezewa mengi ndani ya Qur'ani, lakini sura iliyokuja katika saum ni sura ambayo kwamba imetofautiana na maelezo ya Mola katika hizi ibada nyingine. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba, hapa kama kutiba ala alladhina min qablikum. Katika sala tumeambiwa wapi? Kama salla alladhina min qablikum. Je, waliokuwa kabla yetu hawakusali? La wallah. Soma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani utaona waliokuwa kabla yetu walisali. Sayyiduna Ibrahim abul anbiya, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Walisali walikuwa kabla yetu. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zaka. Sayyiduna Ismail akiamrisha watu wake kusali na kufunga na kutoa zaka. Sasa waliopita walikuwa wakiswali, lakini hatukuambiwa mahala popote ndani ya Qur'ani swalini kama walivyoswali waliokuwa kabla yenu. Zaka walitoa, lakini hatukuambiwa toeni zaka kama walivyotoa waliokuwa kabla yenu na mingineyo. Lakini kuna siri gani hapa? Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ulama wa tafasir ukiwasoma, na kila mmoja ana uhodari wake, ana upana wake, ana uelewa wake. Alhabib Ali bin Muhammad bin Hussein Alhabshi aizungumzia Qur'ani akituambia tanazzuluhu ala alulamai baqi ladayhim wa huwa munqati'un nuzuli. Qur'ani na nuzul kwa mtazamo wa Alhabib Ali Alhabshi huu na ina tanazzul. Sasa atuambia tanazzuluhu, ile tanazzul ya Qur'ani ala alulama, kwa wanaozuoni baki. Aweza kuja mwanachuoni wa zama hizi akazungumzia jambo ndani ya Qur'ani, pengine waliopita wote hawakulishiria, yeye amefunguliwa ni Mola akaweza kulishiria na akalitaja lile, na ukilipima utaliona 100%. Wa karibu tunaye Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi, ukimsoma katika tafsiri yake utaona ni maajabu. Sasa tanazul ya Qur'ani iko mpaka leo, lakini wa huwa munqati'u nuzuli, nuzuli imekatika kwa kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tanazul iko. Hata wewe ukitaka pia waweza kuwa na hiyo tanazul, lakini unayo maandalizi. Maandalizi kama huna, huwezi kuwa na tanazul. Kuwa na maandalizi, taharat alqalb, safau nafs, moyo msafi, nafsi yako iweke vizuri, utaona na yeye tanazul. Lakini yeye hata kusoma kwenye pengine Qur'ani huisomi tena ndani ya mwezi wa Qur'ani, tanazuli hiyo utaipataje? Yule mmoja alikwenda kwa wali katika auliyaullah, akamwambia Shekhe Alhabib, nimekuja naomba unaombe dua nipate kijana. Ule akamuuliza ushaoa? Akamwambia bado. Sasa utampataje kijana atakuoa hujaoa? Hawauzi sokoni. Sasa yeye ataka tanazuli, maandalizi ya tanazuli huna, utaipataje ya tanazul? Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, waliokuwa kabla yetu walifaradhishiwa kufunga. Na jumla hii baadhi ya ulama tafsir watuambia Mola ameileta, hakuileta kwenye sala wala kwenye zaka wala kwenye haji, kwa sababu saumu sura yake, saumu ni ngumu sana.
Saumu ina uzito mkubwa ambao kwamba la yakhfa ala ahad, hakuna katika sisi asiyojua ule uzito wa saumu. Pengine kutoa utatoa tu mara moja, hija utapanda ndege utakwenda lakini saumu na uzuri wake ni kwamba sote tumefunga hapa, kila mmoja ajijua yuko vipi na aendelee vipi na saumu. Kwa hiyo kama taslia Mola Subhana kutupa kwa hili jambo ambalo kwamba ni zito, lakini manufaa yake yarudi kwetu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Msione mzigo huu labda kwa wale wanaoitakidi kwamba saumu ni mzigo, na si mzigo, sio mzigo. Saumu ni ibada ambayo Mola Subhana ametuwekea ili tupate takarubi kwake yeye kama zile ibada nyingine. Lakini maal asaf, sangine waweza ukamwona Muislamu barabarani ndiani amejawa ni hasira. Nini kilichomkasirisha? Eti ni kufunga. Ashakasirika, amekasirika. Na ukamwona mwingine pengine ana jirani yake ghairu muslim, jaruhu ghairu muslim, akimwambia pana Omari pole santa jirani, apiwa pole kwa sababu mnyonge kwa kufunga, na yeye apokee ile pole pole, bwana fulani, asante jirani yangu. Hii ayu islami ni hadha? Huu ni Islamu namna gani huu? Wapewa pole kwa kufunga na waona umefanywa haki, umechoka. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, jumla hii ulama watuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala ameileta kuonyesha ile hikma au sababu au aila ya kufunga na ibada zote ndani ya Qur'ani. Sala ukisoma utaona ila Mola ameitaja, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqim as-sala inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Hadhihi hiya al-illa fi iqamati as-salah wa adaiha, inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Hapa kuna illa ya zaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tathhir na tazkiya hupatikana. Ukienda katika haj, waadhin fi nnasi bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Hizi zote ni ilal ambazo Mola amezitaja kwa zile ibada ambazo kwamba ya saumu, la'allakum tattaqun, kwenye sala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, kwenye zaka ndio hiyo tathhir upatikana, ukienda katika haji liyashhadu manafi'a lahum. Kwa hiyo Mola Subhana ametuwekea ibada hizi kwa hikma. Ndugu zangu, namaliza maneno yangu kulingana na wakati. Mmoja katika ulama alizungumza maneno ambayo yamepewa i'tibari kubwa sana, maneno hayo, maneno ambayo kwamba tuweza kuwapa sifa ni asalu almumtani'. Waarabu wana kitu wakiita asahalu almumtani', ni chepesi lakini yeye huwezi kufanya kama kile, na wepesi wake, asahalu almumtani'. Maneno haya yasema inna minan nasi nasan yusalluna kama yuridun la kama yurad, wa inna minan nasi nasan yasumuna kama yuridun la kama yurad, wa inna minan nasi nasan yuzakkuna kama yuridun la kama yurad, wa inna minan nasi nasan yahujjuna kama yuridun la kama yurad. Hizi ibada zikitekelezwa kama yurad, nafuu yake ni kubwa sana. Mungu hawezi kwa rehema aliyokuwa nayo atuambie tusile hivi hivi tu, wale sio kwamba yeye anufaika kwa chochote. Tumeacha labda sangine wale manispaa zile watu kuuza wakazichukua, sio kwamba inaogozitupa wao, wakipata faragha wao ndio washapata chakula, huku wamezuilia, huku wao hula. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, yanaluhu taqwa minkum. Kwa hiyo Mola Subhana Ataka ibada tuzitekeleze kwa inavyotakikanwa, sio tunavyotaka. Tatizo laje kwamba kuna watu husali kama wanavyotaka, sio kama inavyotakikana. Sio mbali, juzi tu hivi karibuni kuna kijana nilimwona nje msikitini na marasta, aingia msikitini kuswali, lakini nyere zile ambazo kwamba tozelewa. Nikamwambia, sasa wewe waje kumwabudu Mwenyezi Mungu namna hiyo, ndio nini maana yake? Jawabu aliniambia, Mwenyezi Mungu ajua zaidi, usiniingilie. Yale mambo Mwenyezi Mungu ajua zaidi, usiniingilie. Allahu a'lam, Mungu ajua zaidi. Hii kwenda na vitu namna hii, kama nurid la kama yurad, ndiyo iliyochangia kuleta matatizo na watu kutonufaika kwa hizi ibada. Sala kama nurid la kama yurad, saumu kama nurid la kama yurad, zaka kama nurid la kama yurad, hija kama nurid la kama yurad. Hili limetuletea matatizo makubwa. Ili matatizo haya yaondoke, sisi ni lazima turudi kwenye ilmu, na ndiyo siri kubwa kabisa iliyodhihirishwa ni ulama. Kwa nini Mola awwal ma auha bihi ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, cha mwanzo alichompelekea wahi mtumi ikawa ni iqra, soma. Ayu sirrin fi hadha, kuna siri gani hapa? Iqra, soma. Maana soma ili usali sala iwe sahihi, ha? Soma ili ufunge saumu iwe sahihi. Soma ili ukihiji hija iwe sahihi. Soma ili ukioa ujue husnul muashara. Soma ili vijana ukiwazaa ujue namna ya kuwapa tarbia. Ndiyo suluhisho ambalo leo twakurubia kwamba tumelikimbia swala la kusoma. Suala la kusoma twakurubia kwamba wengi tumelikimbia, na ndiyo suluhisho haya yote. Kama hatutosoma matatizo yatakuwako. Kwa hiyo Mola alitanguliza dawa kabla ya maradhi. Iqra huwa dawau naji, soma ili maradhi yatakuwa mbali na wewe, dhiki zitakuepuka, shida zitakuondoka. Kwa hakika mara nyingi wakati hautoshi, lakini kula moja nataka maelezo. Nashukuru kwa haya machache niliyowaambia, na nataraji nitapata dua zenu njema. Kama nilivyoanza namalizia, wujuhun alaiha lilqabuli alamatun wa laysa ala kulli alwujuhi qabulu wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.